Hujambo na karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani, kipindi chetu cha michezo ambacho kinakujia kila siku kikiwa kinaangazia taarifa kadha wa kadha. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe na tuanze kuitazama ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo nikufahamishe kwamba Coastal Union, wagosi wa kaya wanasema utamaduni wao ni kushindana na sio kushiriki, haijalishi aina ya matokeo ambayo watayapata ndani ya uwanja. Hayo yameelezwa na Juma Mgunda, kocha mkuu wa Coastal Union, wakati wa mazungumzo na mwandishi wetu Crispin Hauli.
Kiasili sisi Coastal ni washindani. Tunapenda kushindana. Hatushiriki. Lakini tunashiriki kushindana. Kwa hiyo tumeingia kushindana. Kwa hiyo ile tabia yetu ya kushindana iko pale pale. Na spirit ya kushindana tunayo. Kwa hiyo nikwambia kitu kimoja tu, tumekwenda Ruangwa kushindana, hatukupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tumerudi, tunajiandaa vizuri kwenda kushindana na Azam. Kupoteza kwenye mpira ni sehemu ya mchezo, lakini lazima ujiulize ulipotezaje. Ulipotezwa kwa sababu lazima matokeo yapatikane, au ulipotezwa ulikuwa ulistahili kupoteza. Kwa hiyo yale mapungufu ambayo tumeona kwenye mchezo wetu ndio ambayo tunayafanyia kazi, ndio maandalizi ambayo sasa yanaendelea vizuri. Na lingine yale mazuri pia yalifanyika pamoja kwamba tulipoteza, lakini mazuri yalifanyika, ndio haya ambayo tunajaribu kuyafanyia kazi yawe mazuri zaidi ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo ujao.
Ni Juma Mgunda huyo, kocha mkuu wa Coastal Union. Lakini Yusuf Soka ni moja ya ingizo jipya katika kikosi hiko cha wagosi wa kaya ambaye alikuwa akisakata kabumbu Sweden na Canada miongoni mwa nchi hizo ambazo amepita. Yeye ameamua kufunguka kuhusiana na kile ambacho kimemsibu na hatimaye basi kurejea nyumbani hapa Tanzania.
Coastal Union kama klabu tumejiandaa kushindana. Sisi tunataka tuchukue ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Tumejiandaa kwa hilo.
Mtazamo wa Watanzania wengi, ulicheza Sweden halafu umerejea Tanzania, wengi wanahisi kwamba vile umefeli sasa umerudi huku nyumbani. Tuambie labda nini ambacho kimekurejesha huku?
Kurudi Tanzania sio kufeli. Hilo la kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Tanzania ligi yake ni ligi kubwa sasa hivi, ligi na ushindani, ligi na timu nzuri ambazo zinafanya vizuri Afrika na hapa ndani Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi sifikiri kwamba kurudi Tanzania ni kufeli. Ni moja ya safari ya kufika katika mafanikio yangu. Ndio maana mimi kama mchezaji binafsi najizungumzia, nimekuja Tanzania kwa sababu ninaamini, nina imani kwamba ni sehemu moja ya mafanikio, ni sehemu moja ambayo itanifikisha katika malengo yangu. Lakini klabu yangu ya mwisho nilichezea inaitwa IFK Östersund, ni klabu ambayo ipo daraja la pili. Msimu uliopita nimeisaidia klabu yangu. Nimekuwa mfungaji bora kwenye klabu nikifunga magoli 15. Nimekuwa nafasi ya 4 katika wafungaji wa ligi ya daraja la pili. Kwa hiyo nafikiri uwezo wangu mzuri, nimecheza mechi zote.
Amri Saidi, kocha mkuu wa Mbeya City, anasema kwa sasa anaanza kuona utimamu wa mwili wa wachezaji wake kulinganisha na vile walivyokuwa kabla mechi ya kwanza ya VPL waliopoteza kwa kipigo kinono kutoka kwa KMC. Mchezo wa pili mfululizo kizazi hicho cha sasa kinasalia hapa Dar es Salaam kucheza na Yanga weekend hii. Dhamira ya mwanzo ni kuhakikisha wanapata angalau alama moja kwenye mchezo.
Ki fitness naona wachezaji wangu wanaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachotafuta sasa hivi ni spidi na wepesi pamoja na jinsi gani ya kuweza kukabiliana na Yanga. Yanga sio timu ndogo, ni timu kubwa na ni timu ambayo imesajili vizuri pia kama unavyoona na ina maandalizi mazuri, lakini sisi pia tumejiandaa vizuri, na kikubwa zaidi tutacheza game hiyo kwa kuiheshimu Yanga, game ambayo itahitaji technique zaidi na itahitaji kabisa kucheza kwa nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mpaka Jumapili nitakuwa nimeshaandaa timu yangu vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa Yanga, na ninaamini tutacheza vizuri kiasi cha kupelekea kutengeneza matokeo. Kama sikupata matokeo basi nipate hata point moja kwa maana kwamba kuzuia. Kwa hiyo na imani Mbeya City itakwenda imebadilika tofauti na tulivyocheza mchezo wa juzi.
Pamoja na mambo mengine, anakiri kuwa wachezaji wake waliyasahau majukumu yao ya msingi wakati wakicheza na KMC, na hicho ndicho kilisababisha waanze vibaya msimu huu wa VPL. Lakini pia hata hali ya hewa nayo ni miongoni mwa sababu za kupoteza kwao.
Vitu viwili vya kiufundi nasemea. Cha kwanza tuseme kwamba wachezaji wangu hawakuwa katika kiwango kizuri kwa sababu walikuwepo hawafanyi zile transition ndio zilizoni Chosha kwenda kushambulia na kurudi kuja kulinda ilikuwa ni tabu sana, kwa sababu marking haikuwa nzuri kwa pande zote. Wakati tunapoteza mpira wachezaji wangu walikuwa hawako makini kwenye kufika kumaki. Kwa hiyo walikuwa wanacheza lakini walikuwa wanaonekana kabisa kwamba hawafiki kwa muda kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia hata tunapopata mpira kwenye kushambulia wachezaji wangu walikuwa hawana uwezo wa kuchomoka kwenda kutafuta hizo nafasi za kushinda, kwa sababu walikuwa hawaongezeki kwenda. Kwa hiyo hiyo ni idara ambayo nimeifanyia kazi vizuri. Lakini pia cha tatu, hawakuwa katika muda, yani mchezo ndani ya ule muda hatukuwa rafiki na ile hali ya hewa ambayo tulikuwa tunakabiliana nayo. Hawakuwa katika hali nzuri sana, kwa sababu unawaona mtu akili inamwambia fanya kitu fulani, lakini hawezi kufanya, mwili hautaki.
Amri Saidi, kocha wa Mbeya City. KMC itaendelea kumkosa nyota wake Sadala Lipangile katika mchezo wake wa pili msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara Jumamosi hii dhidi ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Uhuru. Kocha wa KMC Habibu Kondo amethibitisha kurejea kwa mshambuliaji Relient Lusajo.
Kikosi mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu mechi ya kwanza tulikosekana watu wawili, najua Lusajo tulimkosa, tukamkosa na Sadala Lipangile, lakini kwenye mechi hii nadhani Lusajo alisharudi ile tulikuwa nayo kwenye training, lakini Sadala atarudi next week, tutamkosa pia katika mchezo huo, lakini tumeongezewa nguvu tena na Lusajo. Kwa hiyo Tanzania Prison tunaifahamu na tulishaiona mechi yake ya kwanza akicheza na Yanga, lakini sisi hatuchukulia mchezo ule ndo sisi tunajipangaje, kwa sababu sisi tunajuana, tuko siku nyingi katika ligi, tuna plani yetu tunajaribu kuitengeneza hapa kuona kwamba tarehe hiyo ikifika tunapata hizo point.
Kocha wa Namungo FC amewahakikishia mashabiki wa timu hiyo kuwa msimu huu ni msimu wa kukamilisha ndoto za wana Namungo, hasa katika swala la kupigania ubingwa pamoja na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Muhammad Nyaulingo na taarifa zaidi.
Wanafainali wa kombe la Azam Federation Cup Namungo FC wanaendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi.
Ligi itakuwa ngumu sana, timu nyingi zitatusubiri, hazitasubiri Namungo kama timu ilipanda daraja. Naamini timu nyingi zitasubiri Namungo kama timu ambayo inawakilisha Tanzania kwenye Confederation Cup.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji akiwemo Shiza Kichuya na Biglimana Braze anasema pamoja na kuipatia ushindi timu yake kwenye mchezo uliopita, ila na imani Namungo itatoa ubingwa msimu huu na hata kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa.
Mchezo wa kwanza ulikuwa mgumu kwetu kwa sababu walikuwa kila anayekuja mpya ajui Namungo inacheza vipi, kwa sababu tulipata kipindi kifupi sana cha kujiandaa, lakini na imani kwa uwekezo wa mwalimu na viongozi wetu na wachezaji wenyewe pia wenye walikuja wanajitambua, na imani tutaelewana vizuri na tutaweza kufanya kitu kikubwa sana katika kimataifa pia na ligi kuu. Pendekezo yetu na mikakati yetu na mipango yetu sisi ni kwamba tunahitaji na sisi tuwe bingwa mwaka huu. Tunaweza, ni swala tu la kupambana na kuweka maandalizi vizuri kama gisi mwalimu anatuelekeza, na imani tutafanya vizuri hata kimataifa, watu watashangaa.
Kila mtu ana hali, kila mtu ana morali kwa ajili ya kuipatia Namungo ushindi.
Lelient Lusajo aliyetimkia KMC ndiye alikuwa pacha wa Biglimana Braze kwenye safu ya ushambuliaji, na hapa mchango wake unaelezwa kwenye kikosi hicho.
Changamoto inakuwepo kwa sababu ukitizama Lusajo ni mchezaji mzuri, kwa sababu nilikuwa nishazoeana naye mwaka mzima kuishi na mtu na kwa ushazoeana naye talenti yake, mchezaji mzuri.
Kwa sasa Namungo FC wana alama 3 baada ya kuifunga Coastal Union bao 1-0, na hivi sasa wataendelea kusalia katika uwanja wao wa nyumbani wakisubiri mchezo mwingine. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Mashabiki wa Tanzania Prisons wa Jelajela mkoani Rukwa huko wanaamini timu yao itaendelea na rekodi ya kuondoka na alama 1 au 3 kwenye viwanja vya ugenini kutokana na ubora wa timu hiyo kwa hivi sasa ambayo iko chini ya kocha Salum Mayanga. Mwandishi wetu Sami Kisika leo ametembelea moja kijiwe cha soka mjini Sumbawanga na kukutana na mashabiki wa timu hiyo.
Tanzania Prison ikiwa tayari ishacheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Young Africa na matokeo ni sare, kiasi kwamba wapenzi wa soka katika mkoa wa Rukwa wakawa na furaha tele basi na kuipa hamasa timu yao.
Tanzania Prison wana wachezaji wakali wengi wazuri, mfano kuna Lambert Charles ni forward mzuri sana ambaye ukizubaa tu anakuweka, au sio? Mimi game ya inayofuata ya Tanzania Prison na KMC mimi nashinda, au sio? Anakuja Namungo hapa Nelson Mandela mimi nampiga, anakuja Azam nampiga.
Jeuri yangu kwanza mimi unapozungumzia Tanzania Prison, Tanzania Prison tayari ni maaskari, au sio? Jeuri inaanzia kwenye askari. Kwa hiyo mimi nampiga Mbeya City kachoka, huwezi kumfanisha Tanzania Prison. Namweka hata nne zilizopigwa Mbeya City, sina mlipia.
Watu wa mjini sisi maaskari. Maaskari wanakaa porini kuwalinda wa mjini. Kwa hiyo maaskari watanuka kidedea tu.
Yanga wenyewe walikiona, sasa KMC watakiona, ndipo watajua sisi ni nani.
KMC kwanza ni wanaume wa daa, hawatuwezi. Ndio. Hapa tuna vijana wetu hao Tanzania Prison, tunawaamini kwanza, wanafanya vizuri.
Kwanza lazima wakae. Yaani kiuhakika kabisa kwa jinsi tulivyojipanga lazima wakae. Na watahadisia tuwape taarifa kwanza kwamba Tanzania Prison sio watu wa mchezo mchezo. Yanga wenyewe wamekiona. Wamekubali wakasema kweli watoto hawafai. Ndio hivyo brother.
Unajivunia wapi hasa kwa Tanzania Prison?
Kwanza kimchezo tu, kwanza historia yao hawana historia ya kufungwa fungwa ovyo ovyo. Alafu ni watu ambao wanajua kupambana sana katika game ya mpira hivi.
Haya ndio maoni ya wapenzi wa soka wa Tanzania Prison katika mkoa wa Rukwa na kwenye kijiwe cha Mandela ambacho kipo mita chache tu kuelekea lango kuu la kuingia kwenye uwanja wa Nelson Mandela, ambao wanasema kwamba hakuna upinzani, kwamba Tanzania Prison siku ya Jumamosi wanakwenda kulipiza kipigo cha jirani zao Mbeya City. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sport, Sumbawanga, Rukwa.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, nami ni Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, nikukumbushe huu ni Mshikemshike Viwanjani, nami ni Fatma Abdallah Chikawe. Kamati ya Olympic Tanzania TOC imesema maandalizi ya kuelekea mashindano ya riadha ya taifa yatakayoanza Septemba 13 mwaka huu yapo kwenye hatua za mwisho kukamilika. Akizungumzia mashindano hayo, makamu wa rais wa kamati hiyo Henry Tandau amesema wanafanya matayarisho makubwa ya kiwango cha kimataifa.
Malazi yamekushalipiwa kama mnavyojua, wanamichezo wote watafikia katika chuo kikuu cha elimu DUCE ambacho kiko karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama tulivyopanga ni kwamba mashindano yatakuwa siku ya Jumamosi inayokuja, tarehe 12 yataanza asubuhi. Tunategemea washiriki wawasili siku ya Ijumaa jioni, kuanzia jioni, na wanatakiwa waripoti moja kwa moja katika sehemu ya malazi pale DUCE ambako watapewa vifaa vyote vinavyohusika, kwa maana vyumba, watapewa shuka, watapewa kadi za ushiriki ili tayari kwa mashindano kuanza siku ya Jumamosi asubuhi. Mashindano yatakuwa Jumamosi na fainali zitakuwa siku ya Jumapili pale pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na mashindano hayo yatafanyika siku ya Jumamosi na sio Jumapili kama ambavyo nimekwambia hapo mwanzo. Lakini kwa upande wa katibu mkuu wa TOC Philbert Bayi anasema mashindano ya mwaka huu yatakuwa na ushindani mkubwa na kutoa wigo mpana wa kupata wachezaji wazuri ambao watasaidia taifa.
Na sasa hivi tuko kwenye harakati za kuwasajili hasa katika michezo yao, na tunashiriki katika michezo 14 wanawake na 14 wanaume, na utakuta jumla ni michezo 28. Na michezo 28 kwa siku mbili imekuwa ni ngumu kwa safari hii, kwa sababu hatukutegemea kama tungeweza kufanya usajili mkubwa hasa kwa michezo mifupi kuanzia mita 100 mpaka mita 1500. Mita 1500 ambayo ni mbio za kati, kwa mara ya kwanza imeweza kusajili watu zaidi ya 34. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tulitegemea kwamba mchezo huu ulitakiwa uende moja kwa moja kwenye fainali, lakini sasa hivi inabidi tuende kwenye michuano.
Mashindano ya mbio za magari Iringa Rally ambayo kila mwaka ufunguzi wake hufanyika katika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Safari hii kutakuwa na mabadiliko kwa kutafutwa eneo lingine ambalo litakidhi viwango. Joseph Mpangala anakuja na taarifa ya kina.
Kasesela amesema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita mchezo umekuwa ukifanyika katika uwanja wa Samora na mashindano yamekuwa bora na salama kama ambavyo maandalizi yanaendelea kufanyika mkoani Iringa.
Inawezekana kabisa safari hii tusianzie Samora, tunataka tufanye mabadiliko kidogo na ni mabadiliko tu ya mbwembwe kwamba tufanyie sehemu tofauti. Miaka yote tumekuwa tunaanzia uwanja wa Samora, lakini mwaka huu tunawezekana tukafanyia sehemu nyingine ili wananchi wengi waweze kuona. Tunaendelea kuhangaika kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa mazuri na yanakuwa accident free Sisi siku zote moto yetu ni kuhakikisha kwamba hakuna accident katika mashindano haya, haumii mtu, haumii mchezaji wala mwananchi hapati tabu. Kwa hiyo tunayaweka katika hali ya usalama na tunaongoza kwa kuwa na mashindano salama mpaka sasa kwa miaka yote mitano tuliyowahi kufanya.
Robert Maneno ni mwenyekiti wa mashindano ya Iringa Rally, anasema kuna tofauti kubwa katika mashindano ya mwaka huu kutokana na njia ambazo magari yatapita kuboreshwa zaidi.
Tofauti ya event ya mwaka huu na miaka mingine iliyopita, mwaka huu tumejitahidi route tumeziboresha zaidi. In fact circuit ni ile ile, ila route tumeziboresha zaidi. Kwa mfano section 2 ya White Tank tumeiboresha nyingine kwa kuongeza baadhi ya maeneo. Hata section ya house pia section yetu ya tatu tumeiongeza sana. Kwa hiyo tunatarajia this time madereva wataenjoy na mashabiki pia. Tunawakaribisha sana kwa niaba ya Iringa Motorsports.
Mashindano ya mbio za magari maarufu kama Iringa Rally yanatarajia kufanyika tarehe 19 na tarehe 20 mwezi huu, na magari yatakayoshiriki yanategemea kufika 24. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Ikiwa zimesalia siku chache kuelekea usiku wa vitasa mkoani Morogoro, bondia Mtanzania Cosmas Cheka akizichapa na Malawi Hanok Phiri. Mashabiki wa mchezo wa ngumi mkoani Njombe wanajiandaa kusogea Morogoro kushuhudia pambano hilo, huku wengine wakisubiri kwa hamu kuangalia kupitia Azam TV. Mashabiki hao wanaamini Cosmas Cheka atafanya vizuri dhidi ya Hanok Phiri kutokana na rekodi yake nzuri ya kushinda katika mapambano ya kimataifa.
Tunawashukuru sana Azam kwanza kwa kufanikisha hili swala. Sasa hivi kama hivi ndondi tunashuhudia si wenyewe hapa hapa live, na vijana ni wa kwetu wanacheza kwa hata hivi najua hiyo hapo itaongeza morali sana kwa vijana na wengi itawavutia sana. Binafsi hata mwenyewe naweza nikafika pia nikaenda kushuhudia huo mtanange, maana mwenyewe na enjoy sana. Na niko huku Njombe sijashuhudia mtanange wowote, kama hivi nashuhudia hivi naona kwa televisheni, sio live. Ila huo hapo lazima niufungie safari mwenyewe niwepo hapo nihudhurie.
Mimi binafsi huwa naburudika sana kwa sababu napata feeling kwanza, napunguza stress zangu ninavyokuwa na check game kama lile, unaona. Pia najifunza mimi mwenyewe pia kujihami ninavyokuwepo, kwa sababu mtoto wa kiume.
Sasa nachopenda ni kwenye ule upande wa majigambo, yani huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anakuwa na timu yake, huyu anakuwa na timu yake, yani majigambo, yani unasikia raha, unapata hamasa ya kuangalia kwamba kuna nini. Kwa mfano kama ile tukio hili pambano la tarehe 13 kati ya Cheka na Phiri, yeye alilisema na alilitamka kwamba amerudi, huyu mwingine anajitambo. Phiri ni wa Malawi na kama sijakosea, yale majigambo. Lakini pia inatusaidia sisi kubadilisha na ku refresh akili, na pia ni msukumo wa ndondi kukua. Hapa katikati ndondi zilikuwa zinaonekana kama mashindano hayapo tena, yani ni mchezo ambao ulikuwa unaelekea kufifia. Lakini kwa sasa kwa haya mashindano ambavyo yanavyoelekea, kwa kweli watu wanapenda na wanahamasika.
Zaidi ya wanariadha 200 kutoka ndani na nje ya Tanzania wameshiriki mbio za Serengeti Migration Marathon zilizofanyika wilaya Serengeti mkoani Mara, huku lengo la mbio hizo likiwa ni kufungua fursa za kiuchumi, kukuza vipaji pamoja na kuongeza idadi ya watalii katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Augustine Mgendi na taarifa zaidi.
Lengo lingine katika mbio hizo ni pamoja na kupinga ujangili katika hifadhi ya taifa ya Serengeti na mapori ya akiba, lakini pia kujenga jamii yenye afya ili kuhakikisha gurudumu la maendeleo linafanikiwa kusonga.
Tumekuwa na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, najua route, njia ya kukimbilia imekuwa na changamoto, lakini kama mlivyosikia kwenye risala, mgeni rasmi amelizungumzia na ametuahidi kwamba njia itatengenezwa.
Licha ya uhifadhi, linahamasisha shughuli za utalii, zinahamasisha shughuli hizo, lakini linahamasisha kufanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya zetu na mengineyo unayoweza kuwatachi humo.
Kupitia taasisi yetu tumeanzisha pia kitu kinaitwa Serengeti Tourism Sports Agency. Sasa Sports Agency hiyo imekuja mahususi kwa ajili ya kutumia michezo ili kuhamasisha uhifadhi, lakini pia na kukuza utalii katika eneo letu la magharibi mwa Serengeti.
Mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa Serengeti Masana Mwishawa amesema mbio hizo zitakuwa chachu katika kulinda hifadhi ya taifa Serengeti, lakini pia kwa zawadi zilizotolewa zitakuwa chachu kwa wanariadha msimu ujao.
Swala la msingi, kila mtu aweze kujitahidi kutunza mazingira. Tutunze mazingira leo na mazingira yatatunza sisi kesho.
Yaani changamoto kubwa ilikuwa kwenye swala la maji. Kwa mfano sisi wa kilomita 10 njia nzima hapajakuwa na maji, mpaka kwenye return point ndio tumeenda kukutana na maji.
Augustine Gendi, Azam Sports, Mara.
Mashindano ya klabu bingwa ya ngumi za ridhaa yanaendelea huko mkoani Manyara, huku yakiwa yameingia dosari baada ya kutokea sintofahamu kwenye maamuzi ya majaji wa mashindano hayo. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Mratibu wa mashindano hayo ya klabu bingwa taifa na afisa michezo mkoa wa Manyara Charles Maguzu amethibitisha kuibuka kwa hali ya sintofahamu.
Mechi ya kwanza au buti ya kwanza ilikuwa ni mchezaji kati ya mchezaji wa Manyara na timu ya Jeshi, lakini ikaja kuonekana kwamba maamuzi ambayo waliyatoa waamuzi watu wengi hawakuridhia ya kusema kwamba aliyeshinda ni mchezaji kutoka Jeshi baada ya mchezaji wa Manyara ambaye alionekana amepiga ngumi nyingi sana kwa kuanzia raundi ya kwanza na ya pili. Sasa ile kidogo ileta utata, ikaleta vurumai humu ndani, lakini busara zikatumika, watu walipandisha munkali, jazba zilipanda.
Azam Sports pia imezungumza na makocha wa pande zote wa timu zilizoingia katika mtafaruku juu ya matokeo hayo.
Na watazamaji wenyewe waliona. Mchezaji wangu mimi raundi ya kwanza aliscore, raundi ya pili akascore, raundi ya tatu wamenyang'anyana. Unaona bana, ina maana kwa vyovyote mchezaji wangu ni mshindi. Na unashangaa unaona kama ukumbi mzima umelalamika. Sio mimi peke yangu.
Majaji wametoa solution, nani kashinda, mchezaji wa ngome ameshinda. Baada ya hapo watu wa Manyara wakapanda ndani ya ringi, wakataka kuleta vurugu, kutaka kufungua ringi, lakini lengo na madhumuni ni ushindi. Unajua mtu mategemeo kwa mchezaji wangu atashinda, mwisho wake akishindwa lazima ulete vurugu.
Inatakiwa wasimamizi wakuu wa ngazi ya taifa waangalie, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaviona kwamba unakuta labda jaji au refa unakuta anachezesha, katika wanaowachezesha mmoja wapo ni timu yake.
Mashindano ya ngumi za ridhaa kitaifa bado yanaendelea kushika kasi hapa mkoani Manyara. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Binafsi ni kushukuru sana kwa kuungana nami hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, alamsik.